Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amechangia fedha kiasi cha shilingi milioni 35 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Petro Anglikana Dayosisi ya Southern West Tanganyika Makambako Njombe ambalo linahitaji kiasi cha shilingi milioni 310 mpaka kukamilika kwake. Akikabidhi mchango huo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika harambee iliyofanywa kwa lengo la kupatikana milioni 310 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema rais anatambua mchango wa madhehebu ya dini katika kudumisha amani na utulivu pamoja na kuchangia maendeleo.
Rais kwa namna ambavyo anawaheshimu viongozi wa kiroho, kwa namna ambavyo anawaheshimu maaskofu wake, kwa namna ambavyo analiheshimu kanisa la Anglican Tanzania. Mheshimiwa Rais alituma mchango wake, akanituma mimi mwenyewe nije hapa nisilete cheki, niwaletee pesa ambazo mtaweka ninyi wenyewe kwenye akaunti.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Njombe amelitaka kanisa la Anglikana kuhakikisha linajiimarisha kiuchumi kwa kutambua fursa mbalimbali hasa kwenye sekta za kilimo na mifugo.
Zipo fursa nyingi, Baba Askofu, ambazo zinampa mtu hasira. Tuna fursa kubwa sana kwenye hivi vitu ambavyo tunapigana tuongeze thamani tunapovizalisha. Bado soko lake kubwa liko nje, kwa sababu wenzetu wanazalisha mbegu mama ya kila kitu ambacho unakitarajia hapa. Mbegu kwenye mifugo, mbegu kwenye nafaka, mbegu kwenye ndege, mbegu kwenye kila aina ya mmea tulionayo, soko lake ni kubwa sana.
Kwenye harambee hiyo pia wameshiriki wadau na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo la Makambako na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga na mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo ambaye ni mzao wa mji wa Makambako ambao wamechangia fedha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mimi kwenye kampuni yangu nitachangia shilingi milioni 5.
Kutaka kunifunga, lakini mimi nitatoa shilingi milioni 6.
Kwenye harambee hiyo kiasi cha fedha kilichopatikana ni zaidi ya shilingi milioni 61 ambapo baadhi ya waumini wa kanisa hilo akiwemo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Veronica Malifimbo wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa mchango wake.
Tulikuwa na jukumu kubwa sana la harambee kwa ajili ya umaliziaji wa kanisa letu ambao mahitaji yetu ilikuwa ni milioni 310, na tulimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo amemtuma mwakilishi mkuu wa mkoa Mheshimiwa sana Anthony Mtaka ambaye ametupa kiasi cha shilingi milioni 35 cash.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia ujenzi huo baada ya kupokea maombi kutoka kwa askofu wa kanisa hilo Askofu Matthew Mhagama.